Yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uweza wake kutujalia kuwa wazima wa afya na kufika hapa leo katika eneo hili la skuli ya Kigunda. Lengo na madhumuni yetu ni kuja kuwatembelea na kuona maendeleo ya skuli yetu. Na pili, tumekuja na zawadi kidogo hii ambayo lengo kuu ni kwa ajili ya kupata pepa za mitihani na pepa kwa ajili ya matumizi ya kiofisi. Hii ni moja ambayo tumedhamiria kuifanya katika maelekezo ya ilani za kimaendeleo za nchi yetu.
For to be here and thank you to you for everything.
Asante sana kwa kila kitu na tunashukuru kwa kuwa hapa na tumefurahia kuona Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nungwi akitoa zawadi kwa wanafunzi.
And we are very happy to be here in this moment, very, very important for you. And enjoy. And welcome, karibu, to the whole school the next time.
Kwa hiyo kiufupi tunalifurahia. Asanteni.
Asante kwa zawadi kwa skuli, kwa sababu watoto kweli anataka anaomba kwa kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo asante.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Habari ya asubuhi. Haya, asante. Na mimi nashukuru sana kwa ujio huu, nashukuru sana kwa kukamilisha ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niliyesimama hapa ni diwani wa wadi hii ya Bandakuu ambayo imeanzia Kigunda hadi Nungwi. Wadi hii imeunganisha shehia 4. Kwa hiyo leo hii tuko kwenye ratiba ya mfululizo wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba zile ahadi ambazo tumezitoa sisi viongozi, mbunge, mwakilishi na madiwani wawili wa jimbo hili, wadi ya Tazari na wadi ya Bandakuu, tumekuja hapa kukabidhi zawadi hizi kwa walimu na wanafunzi wa skuli ya Kigunda.
Husna Haji Yusuf. Najisikia kupatikana kwa pepa za mtihani vizuri. Namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kupata pepa na kwa tumekosa kwa kufanya sasa hivi mtihani vizuri.
Nunyage Hamisi. Jisikia vizuri tukuletewa pepa za kufanya mitihani kwa sababu ilikuwa tunatoa mpaka tutoe pesa ndo tupate pepa za kutolea mitihani. Mimi namwahidi kufanya vizuri tu.
Asalamu alaikum. Haya, kwa upande wa walimu tunashukuru sana kwa vifaa tulivyoletewa, na hii itakuwa ni mwanzo wa kutatua matatizo yetu au changamoto tulizokuwa nazo hapa skuli. Nadhani tutazidi kufanya uzuri sisi walimu pamoja na wanafunzi wetu. Shukurani ninazozitoa kwamba hapa isiwe ni mwisho, azidi kutufuatilia, kutuangalia sisi watoto wake, na tunamshukuru sana. Tunamshukuru sana tena sana kwa kutuletea vifaa hivi, kwani tutafanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Haya, changamoto tuliokuwa nayo ni printer ya kutolesha photocopy au ya kuprinti karatasi mbalimbali na mitihani.